Of course, mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania umemalizika kwa kuishuhudia Simba akishinda bao 1-0, bao la Jean Charles Ahoua ambaye sasa anaendelea kusogea juu katika orodha ya wafungaji ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia anaendelea kujidhatiti kama mchezaji ambaye amefunga mabao mengi sana ya penalty akiwa na performance nzuri by the way katika mchezo wa leo, huku JKT Tanzania wakiwa wameonyesha mchezo ulio mzuri kuanzia dakika ya kwanza. JKT Tanzania ambao wameonekana kucheza low block, hawakuwa tayari ku approach kupishana na Simba kama ambavyo walifanya Kagera Sugar. Mkakati ambao unaweza sema kwa kipindi cha kwanza umefanikiwa, kipindi cha pili umefanikiwa kwa sababu Simba hawajaweza kutengeneza bao lolote kupitia open play. Njia zote zilikuwa ni ziko blocked na walijua wakabe wapi kwa sababu zipi, wakabe njia zipi ili kuweza kurahisisha njia kuwazuia klabu ya Simba Sports Club, jambo ambalo kwangu mimi naweza sema wamefanikiwa. Na kipindi cha pili linatokea tukio ambalo tumeweza kuliona linasababisha penalty ambayo baadaye nitakuja nielezee, lakini kabla hatujafika huko wacha tutazame the way ambavyo mwalimu alivyo approach, lakini numbers zinasemaje katika mchezo wa leo. Kusema la ukweli, numbers nyingi sana utaona zimelala kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club, of course, kwa sababu waliachiwa mpira wamiliki wao wafike kwenye lango la kikosi cha JKT Tanzania, huku JKT Tanzania wao dhana yao kubwa ilikuwa ni kwa kushambulia kupitia counter attack. Lakini mapema kwa wale ambao wananifuatilia hata kwenye digital platform niliandika mapema kwamba JKT Tanzania sio timu ambayo ni nzuri sana kwenye, niseme hawako vizuri sana kwenye hii issue ya kuattack na kupata matokeo. Wanaweza kutengeneza nafasi, wanaweza kufika kwenye final third ya timu pinzani, lakini kuconvert hayo yote kwa mabao ni kitu ambacho kusema la ukweli kinawapa tabu sana. Tumeshuhudia timu ambayo imemaliza dakika 90 pasipo kupiga shoot on target hata moja. Naizungumzia JKT Tanzania, na wamepiga shoot on target off target mbili tu kwenye dakika zote 90. Utaweza kuona kwamba mkakati wa mwalimu haukuwa kwa ajili ya kuattack, ulikuwa ni kwa ajili ya kwenda kujilinda. Kwa dakika hizi 90 wamepossess mpira kwa asilimia 29 tu, huku wakiwa wamefunga mabao 200 peke yake. I mean, wakiwa wamepiga pasi 200 peke yake. Wamepiga crosses tatu, wakifanya madhambi mara 23, wakipata yellow card 6, wamepata red card 1, wamefanya interception mara 24, wamefanya tackling mara 18, wamefanya clearance mara 17, aerial battle duels wamewin 2, wakati block wameblock mipira mara 5, wamepiga goal kick mara 11, maana yake wameshambuliwa sana, huku wakiwa wame throw in, yani kurusha mpira mara 14. Kwa upande wa klabu ya Simba utaiona ni timu ambayo imefika sana kwenye lango la timu pinzani, lakini ile brain ya kuchangamsha pale na kuvunja ule mstari wa backline la kikosi cha JKT Tanzania ambao kwanza kulikuwa na walikuwa wako very compact. Ninavyosema very compact manake backline pamoja na midfielders walikuwa wanacheza karibu karibu sana, so ilikuwa inawawia uwepesi kuziba mianya kwa uwepesi na kutowapa Simba ule uhuru ambao walikuwa wanahitaji. Wamepiga jumla mashuti 17 katika mchezo wa leo, on target 18, 14, 11, off target 6. Unaweza ona walifika sana, lakini conversion rate yao haikuwa nzuri kwa sababu ya ubora wa JKT Tanzania. Wamepiga kona 12, angali JKT hawajapiga hata moja. Wamepossess mpira asilimia 71, wakipiga pasi 492 katika mchezo wa leo, wakati ambapo wametenda madhambi mara 4 peke yake kwa sababu hawakuwa kwenye hiyo kashikashi ya namna hiyo. Lakini pia wamefanya interception mara 12, mara 13, tackling 17, aerial battle duels wamewin mara mipira mitano, walikuwa na goal kick 3 pamoja na throw in walikuwa nazo 20. Huu ndo mchezo wa leo jinsi ambavyo ulivyokuwa. Hawakuwa na kadi ya njano wala hawakuwa na kadi nyekundu katika mchezo wa hii leo. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa, na Simba wameshinda back to back mara tano, mara tano back to back. So hawajapoteza mchezo wowote. Unaweza kuona namna ambavyo mchezo umeendelea kwa upande wao. Lakini pia kabla sijaenda kwenye tukio la penalty, ile ilikuwa ni penalty ama ilikuwa penalty na kumzungumzia mwamuzi, Wacha tumtazame Jean Charles Ahoua ambaye anaendelea kuonesha kwamba yeye ni mchezaji bora kwa kiasi gani. Mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua amekuwa ndiye mchezaji aliyehusika kwenye mabao mengi sana ndani ya klabu ya Simba kuliko mchezaji mwingine yoyote. Ukiwa ndani ya klabu ya Simba, ukicheza na klabu ya Simba, make sure kwamba haufanyi makosa. Make sure kwamba hufanyi makosa kwa namna yote ile, kwa sababu Mwamba amecheza game 13. Kwenye hizo game 13 amehusika kwenye mabao 11. Amecheza dakika 877. So ukijaribu kukalkulate kutafuta average ya dakika 90 90, unagundua jamaa hajacheza hata game 10. Amecheza game 9 point kadhaa. Ana dakika 877. Ana yellow card moja peke yake. Amefunga mabao 7 huku akiwa na assist 4 peke yake kwenye hii team. Lakini ukijaribu kudadavua kwa undani zaidi, kwa maana kutazama statistics namna ambavyo zilivyo, utaona namna ambavyo kwamba klabu ya Simba inavyozidi kupiga hatua, inavyozidi kutengeneza hali ya kujiamini na kupata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu mpaka hivi sasa unaizungumzia ndio timu ambayo imeshinda michezo mingi, michezo 12 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hakuna timu ambayo imeshinda michezo mingi kama wakiwa wamefunga mabao 30 mpaka hivi sasa. So kwangu mimi naweza sema ni mwendelezo mzuri ambao Simba Sports Club wako nao, na kwa mwalimu Fadlu Rahman hii inaendelea kumpa hali ya kujiamini. Michezo 13 ameshinda 11, amesare moja na kupoteza mchezo mmoja. Fair enough, unaona kabisa namna ambavyo anavyozidi kung'ang'ana kila uchwao ili aweze kupata kile ambacho anachokihitaji. So tutazame eneo ambalo watu wengi wanaweza wakawa wana wasiwasi nalo. Ni eneo ambalo mwamuzi tumeona anafanya kazi, na mwamuzi wa leo katika mchezo wa leo si mwingine alikuwa ni Kefa Kayombo. Kusema la ukweli, Kefa Kayombo hajawa na mchezo mzuri sana katika mchezo wa leo. Ninaweza nikakubaliana na ninyi kwamba amekuwa na madhaifu mengi sana katika mchezo wa leo. Si tu tukio la penalty ambalo limetokea, ambalo kwangu mimi ilikuwa ni clear penalty, ilikuwa haina mzaa kabisa, kwa sababu mchezaji ametendewa madhambi hata kabla mpira hujamfikia. Maana yake unaona kabisa huyu dhamira yake ilikuwa ni kutenda dhambi. Lakini pia kulikuwa na incidents mbili kwenye boxi. Incidents ya kwanza ni kwamba either David Bryson ameudaka mpira umemgusa mkononi, kitu ambacho si kweli. Kama penalti imeamliwa kwa aspect hiyo, sio kweli. Lakini kama penalti imeamliwa kwa madhambi aliyotendewa Shomari Kapombe, kwangu mimi nadhani ni dhahiri shairi ilikuwa ina deserve kuwa penalti ambayo Jean Charles Ahoua ameenda kuiweka kimiani. Sina shida katika hili. Lakini huku ndani kulikuwa na makosa mengi sana ambayo yanatokea. Kuna kona wali deserve kupata, wamenyimwa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahukumiwa kwamba ni fouls, ni offside, lakini unaona kabisa true is hakukuwa na kitu kama kile. I hope mamlaka husika zimetazama huo mchezo. Ninatarajia kumuona huyu mwamuzi akiadhibiwa, pamoja na kwamba amechezesha mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa na intensity kubwa, ulikuwa unahitaji matokeo kwa hali na mali, na mashabiki walikuwa wanaitazama hii game kwa karibu zaidi. Lakini mwamuzi kuna vitu vidogo vidogo ambavyo sio vya kukosea, kwa sababu ni vitu ambavyo tunasema mwamuzi ana kitu kinaitwa wait and see, subiri na uone, lakini pia uwe karibu kuona. Alikuwa karibu kwenye kila tukio kwenye ile eneo, siwezi nikamsema, lakini uamuzi wa kuchukua maamuzi kwenye baadhi ya matukio ndio kitu ambacho nadhani kwangu mimi hajakitendea haki. Lakini tuwape ongera kikosi cha Simba kwa sababu wameendelea kusogea pale juu zaidi na kujitia kileleni, huku kikosi cha Young Africans siku ya kesho na wao watakuwa wanajaribu karata yao nyingine mbele ya kikosi cha Dodoma Jiji kesho hiyo saa 10 tutaweza kuangalia mchezo jinsi utakavyokwenda. Na mimi nashukuru sana and bye bye.